Mimi kilichonisikitisha ni baada ya kuamka leo kupata taarifa ya Gamondi kuondoka na Yanga kumfuata kocha KMC. Maana yake tayari tunaona kuiona Yanga ndio ile sasa asili ya Yanga inarudi. Maana yake huyu kocha wa KMC aliwahi kupita Azam kama kocha msaidizi. Azam wakajaribu kumuondoa kocha mkuu akamwachia timu, na kwa vile timu ilikuwa ni kubwa ilimshinda tu ndani ya mechi tatu. Azam wakaamua kuchukua maamuzi na kumuondoa. Leo Yanga wanaenda kumchukua kocha yule wa KMC aliyokaa kwenye ile klabu kama ya KMC haina pressure yoyote. Hivi kweli anaweza pressure ya Yanga? Na Yanga ndio kama hii hapa. Sisi tulikuwa tunawaambia Gamondi wala sio kocha mbaya, bali tulikuwa tunawahalisia hapa hapa. Jamani, Yanga wachezaji waliosajili ni wazee, ndio maana unaona haya matokeo. Baada ya zile mechi za kwanza kuwa wanashinda, wakawa naona si ndio kikosi, lakini tulikuwa tunaambia hawa wachezaji umri umeenda, ndio maana tunaenda kuona haya matokeo yanaenda kuwahukumu. Leo Gamondi anakuambia mimi sikumhitaji Chama, leo mimi sikumhitaji Baleke. Maana yake Gamondi alisikitika, wamemuondolea beki aliyokuwa kama reserve yule Mganda, wakaenda kumleta Baleke. Na kati anakuambia pale Sega alikuwa nao wengi, namba 10 alikuwa nao wengi. Unaona akina Ziki alikuwa akina Max na akina Max wako pale, wakina Pacome. Leo anaenda kuletwa Chama. Maana yake Gamondi akasema, yani baada ya kunipunguzia wazee unaenda kuniongezea wazee. Maana yake tayari unaenda kuangalia, tulikuwa tunaambia mpira unachezwa na vijana. Leo Simba alikuwa anawaita vichikili, lakini ndio angalia shughuli inaanza sasa, ndio wale watoto sasa ndio damu zimechanganya. Huku Yanga wana umri yani umezidi, wanazidi kuchoka, Simba ndio wanazidi kuamka. Maana yake sasa kuangalia matokeo ndio sahihi yao Yanga, na tulikuwa tunawaambia hata Simba baada ya kuchukua miaka 4 tulijisahau kwenda kuongeza nguvu kubwa vijana, tulikuwa tunaenda kuzidi kuleta kusajili majina ya wachezaji, sio kuleta wachezaji wa kupambana. Tulikuwa tunaleta hata kama unakumbuka hata Haji Manara kipindi kwa alikuwa anasema hivi, angalia ile spirit Yanga anayoionyesha kwa kupambana, Simba wanacheza kistar, ndio maana timu ikaenda kupotea ndani ya miaka 3. Sasa ndio tunaenda kuiona Yanga ile lengo walikuwa wanataka kufikisha miaka 4 kupambana kama Simba ilifanya, tunaona anaenda kufeli. Leo tayari washaanza kushikana wenyewe. Leo unakimbia uwanja uliouita, waliuita ule uwanja wa Azam, sio Azam Complex, walikuwa wanauita nani Max wa tano, uwanja wa Azam. Leo uwanja unaonekana mbaya, ndio uwanja walikuwa wanawapiga watu wa tano tano. Leo unaonekana uwanja wanaukimbia, wanakuja kwenye uwanja Simba aliochagua, baada sisi kuwa tunaukimbia ule uwanja wa Azam, na ule uwanja ni baada ya Yanga kuuharibu, yani mpaka Azam wenyewe walikuwa wanapoteza matokeo ya uwanja waliuchezea sana. Ndio maana Azam wakaikana kufikiria kufunga kamera, ili Yanga uwafuze sehemu, funga kamera, utaenda kuangalia vitu vyao vyote vinavyofanyika. Mimi nikirudi katika kikosi cha Yanga, nilikuwa naenda kuambia Dube, hivi Yanga wamechukua vigezo gani vya kwenda kumsajili Dube kuwa kama striker? Leo wanatuambia striker mechi 10 hana hata goal offside, afu unatuambia wewe unaenda kuchukua klabu bingwa. Leo unakuwa na kiungo kama Chama aliyokuwa Simba mechi ya 10 ana goli moja, hana hata assist. Ndio Chama unamjua wewe? Chama alikuwa Simba mechi ya 3 ana assist kama ngapi? Leo unaenda kumuona mtoto mdogo Charles Ahoua mechi ya 10 goli 5 assist 4. Ndio unaona, angalia kama hata Chama kweli angekuwepo Simba angeenda kupata namba. Ndio maana tunaenda kuangalia, muangalie Baleke. Sisi tulimwacha Baleke, hatukukosea. Wakasema mnamwacha mtu ana goli 8, leo yupo kule kwao, wanashindwa hata kumweka yani. Leo tunaenda kuangalia, ni angalia tu wale wachezaji walienda kuwachukua Yanga, angalia na kile kikosi anaenda kuchukua. Yaani niangalie Dube afu muangalie na Ateba, ni hadi sina mbingu. Yaani mwanangu unamwangalia Ateba unamwona kabisa akiingia unaona kabisa huyu mpambanaji. Leo unaenda kumchukua Dube kwa CV ya kuwa tu alikuwa anaifunga Simba, leo amekuja Yanga hana hata goli. Leo hawa ndio wanaanza kukataa. Leo ana mchezaji Msonda, yaani kama sijui anambakiza kwa ajili kwa kutumia zile nguvu. Ni mchezaji hana mafanikio yoyote kwa Yanga leo mpaka tunaenda kuangalia. Lakini Simba tulikubali, tulikaa chini, bilionea akaenda sokoni akasajili wachezaji wasiokuwa na majina. Leo ndo tunaenda kuangalia mafanikio. Leo tuna kijana, kocha kijana, shughuli anayoifanya tunaiona uwanjani. Simba tulikuwa na makocha wenye majina, tumemleta Uchebe. Yaani mpira ueleweki hata unavyochezwa, lakini leo tunaangalia safa ya Simba imerudi, bila biriani tunaitaka. Ndio hii timu haijafikisha miezi 3, je ikifikisha miezi 6 leo Simba itakwenda kamatika. Leo unaangalia Simba wachezaji 6 wako jukwani, mtu anakula goli 4. Leo Yanga wanakosa wachezaji wawili, wanafungwa wanalilia wachezaji wetu. Tuseme Yanga ina wachezaji wawili, yani Baka na Jobu. Ndio maana walikosa siku ile ile mechi, lakini wakagonga goli 3. Maana yake tayari wanawategemea ni wale wale Baka na ndio maana kwa hao kwa kutegemea, ndio maana kadi kila siku watakuwa wanazipata. Maana pale katikati Aucho amezeeka, Chama amezeeka, huyo Aziki Malizwa na Mobeto huko. Sasa ukienda kuangalia yani tayari ni ile timu imeenda kukata upepo, na tulikuwa tunawaambia kabisa hii timu yenu mmesajili majina, hamjasajili wapambanaji. Leo tunaiona Simba inapambana, tunaangalia mpaka size. Walituacha pointi 5, leo tena ubao akatuambia sisi tumewacha pointi 1. Maana yake tukienda kuangalia sisi, mimi naona kwa kuwasema yani Yanga kama ndio anataka kupotea waachane na Gamondi. Maana yake Gamondi alikuwa anawaonesha hata mpira. Sasa yule kocha wa KMC anaweza pressure.